Kawaida yetu kila siku ifikapo usiku majira kama haya tunakuletea uchambuzi ambao unafika pande zote. Nipo na my brother from another mother David Pasco, mimi Ben Talented, Ben TV Media pamoja na Mfalme wa Soka, combination ya hali ya juu. Brother, vipi?
Bana shwari bana, mambo yanaendaje?
Kama kawa.
Uko poa?
Bwana, ni mwendelezo wa kuwapa watu madini mpaka kuelekea katika siku muhimu sana Jumamosi na Jumapili katika mechi za kimataifa. Lakini tunafahamu kwamba dirisha la usajili linafungwa leo. Kuna habari nyingi sana za sajili mbalimbali najua tutakuwa nazo. So tutagusia hapa, lakini mwisho tutamalizia na kauli zote za upande wote. Leo msemaji wa Yanga bwana Ally Kamwe akaita press na waandishi wa habari, lakini baada ya kumalizika hapo Ahmed Ally pia kutokea upande wa pili Simba Sports Club naye akaitisha press. Tutazungumza huko. Tuanze kwanza na tetesi za sajili. Vilabu vyetu hapa Tanzania katika ligi kuu ya NBC sajili zao zimeweza kufanikiwa, zimeishia wapi bwana? Leo dirisha linafungwa.
Bana, sajili ni nyingi ambazo zilitangazwa na zilitajwa nyingi sana kwamba Simba anamtaka fulani, Yanga anamtaka fulani, lakini mpaka kufikia sasa Simba wahusishi mpaka muda huu na sajili ambazo zimekamilika mpaka sasa, na inaonekana wazi kwamba dirisha linaenda kufungwa bila Simba kufanya ingizo lolote mpaka kufikia muda huu. Taarifa zinasema kwamba Simba walikuwa wanahitaji baadhi ya nyota kule South Africa. Walikuwa wanamhitaji mwamba moja kiungo wa kati, lakini walishindwa kwenda kuendelea na hilo dili kwa sababu ya kocha kutokuwa na uhitaji katika kipindi hiki. Kocha ameona kwamba asubirie dirisha kubwa, wachezaji alionao wote wanafiti, lakini pia walitajwa viungo washambuliaji kama Allan Okello alitajwa, Kipre Junior alitajwa, Jibril Sila wa Azam FC, wote walitajwa kwamba wanaenda pale Simba, lakini mwisho wa siku ripoti zinasema kwamba Simba hawana mpango wa kuweza kusajili wachezaji hao mpaka dirisha kubwa, endapo kama kocha atapeleka ripoti sasa kamili kwamba wachezaji alionao hawajafiti maeneo gani, nani wa kuachwa ili wachezaji wengine wapate kuingia. Hajataka kumix kabisa kipindi hiki, kwa sababu pia ukiangalia Simba ametumia gharama kubwa sana kufanya usajili msimu huu, wamefanya maingizo mapya 90% wachezaji wengi ni wapya. Kwa hiyo na kila eneo, kila idara sajili ambazo wamezifanya wanaona kama zimeclick, lakini ripoti zilikuwa zinasema kipindi cha tetesi kwamba Simba walikuwa wanahitaji hasa katika eneo hilo la viungo washambuliaji kama alivyowataja hao jamaa ambao waliimbwa sana kwamba wanatakiwa waende ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mpaka kufikia sasa taarifa zinasema Simba walikuwa wana mpango wa kuachana na Valentine Ouma, alafu Mukri Mwisa nyota wa KMC aingie akachukua nafasi yake kwa upande wa fullback ya kushoto. Lakini taarifa zinasema Mukrim tayari ameshajiunga na Dodoma Jiji leo. Tayari ameshajiunga na Dodoma Jiji na yuko Dodoma huko. Kwa hiyo habari ya Simba na Valentine Ouma tutaisubiria kufikia dirisha la kukamilika kufungwa. Either Simba ataachana naye ama atabaki naye. Lakini taarifa ambazo nimepenyezewa mimi za ndani kabisa zinasema kwamba Simba mara baada ya ofa hiyo kuja, viongozi walikaa, baadhi wanasema tumuuze tupate pesa kwa sababu pia hata hajapata game time ya kutosha, kwa maana nafasi ya kucheza sana ndani ya Simba. Lakini baadhi ya viongozi wa juu wakubwa wao wanasema kwamba Valentine Ouma abaki kwa sababu wana project na wana mipango naye kwamba huko mbele ya safari wanataka watengeneze kikosi imara sana ambacho kitakuwa kina uwezo mkubwa wa kushindana na timu yoyote ile.
Shindani.
Kwa hiyo Valentine Ouma inawezekana akaendelea kusalia ndani ya Simba. Lakini kwa taarifa ilisema kwamba Hussein Kazi alikuwa anatakiwa na baadhi ya vilabu. Hussein Kazi yule unafahamu eh?
Usani kazi na mfano.
Unamfahamu Hussein Kazi? Ni fullback ni beki wa kati.
Mtu kazi.
Lakini Hussein Kazi mwenyewe tunaambiwa kwamba Simba hawana mpango wa kumwachia kwa sababu alikuwa kuna baadhi ya vilabu vilikuwa vinamtaka.
Kachome tu jamani.
Sasa hajacheza muda mrefu.
Alitoka ile baada ya kuchoma.
Hajacheza muda mrefu, lakini watu walikuwa wanasema bana Hussein Kazi inabidi aende akatafute changamoto mpya. Lakini Simba wao wamekataa ofa Coastal Union ambao pia walikuwa wanamhitaji goalkeeper Hussein Abel kwa mkopo. Kwa hiyo Hussein Abel mwenyewe yule kakaa benchi muda mrefu kweli kweli, lakini hata sio goalkeeper namba 2 wala nini, lakini Simba hawataki kumwachia.
Ni watu wanataka kumwacha.
Simba anataka bado wanahitaji kumaintain wachezaji wao wote walionao ili watengeneze kikosi imara. Lakini pia walikuwa kuna ofa ya Fountain Gate ambayo pia ilikuwa inamhitaji Hussein Kazi, na Simba nao wamesema hatuna mchezaji yoyote wa kumwachia kipindi hiki, ukiachana na Saleh Karabaka ambaye anaenda kwa mkopo pale Namungo Football Club. Karabaka peke yake ndo aliomba atoke aende zake katafute changamoto pale Namungo Football Club. Lakini hao wengine Simba bado wana mikakati nayo. Simba hawana maingizo. Na ukiniuliza kwamba kwa nini unadhani Simba kipindi hiki hawajasajili kama ambavyo ilikuwa kipindi cha dirisha dogo lililopita, Dirisha dogo lililopita Simba alimuingiza Jobe, wakamuingiza Fred Funga Funga, sijui unakumbuka alipotoka Mozi Pire pamoja na mwenzake nani Jean Baleke, wakafanya mabadiliko. Lakini kipindi hiki kocha ametengeneza kikosi, na ukiniambia Simba amefanikiwa kwa asilimia ngapi kwenye usajili wao, mimi naweza kukwambia katika sajili ambazo Simba amezifanya msimu huu kwa maana 2024-25 Simba amefanikiwa kwa asilimia 99, kwa sababu huko nyuma Simba alikuwa anarundika sana wachezaji ambao walikuwa hawana viwango vya kuchezea Simba, na mara nyingi walikuwa wanakuja wanachukua signing fee, wanachukua mishahara afu wanaondoka zao, kwa maana hata hawajacheza hata game 3, game 4, game 5. Mfano Duncan Nyoni alikuja hapa, Perfect Chikwende, walipita kina Junior Lukosa, walipita wachezaji wengi sana hapa na wakashindwa kuonyesha ubora wao, kina Sawadogo, sajili mbovu sana ziliwahi kufanyika. Lakini this time Simba akagundua kwamba kwa nini tunafeli ni kwa sababu wachezaji walikuwa kuna mawakala ambao wengine walikuwa madalali. Mtu kama Beni, bana Beni ana mchezaji wake, bana mimi bana na mchezaji unanifunga shingo kabisa, unapeleka pale Simba.
Mchezaji wangu
Bana na mchezaji wangu huyu hapa anaweza kucheza eneo la ushambuliaji, anapewa asilimia zake, anaishi hivyo. Lakini tangu Mohamed Dewji achukue sasa arudi kwenye nafasi yake kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, ndo Simba akaunda sasa chief of, wakatafuta sasa katika eneo la scout, wakamtafuta chief of scout ambaye alikuwa anaungana na Crescentius Magori. Sasa hivi ukiangalia sajili zote ambazo Simba amezifanya, asilimia kubwa zimefanikiwa. Ukimwacha huyo Joshua Mutale ambaye yeye in and off ni nyingi, akiingia uwanjani aonyeshe ubora wake, mara ameumia, injuries hapa na pale. Lakini the rest ukiangalia kina Mukwala sawa, lakini bado anafunga magoli, sijui unanielewa. Ukija kuangalia asilimia 99 katika sajili ambazo alizifanya za Simba zimefanikiwa kwa awamu hii. Kwa hiyo hakukuwa na haja kubwa sana ya kuongeza wachezaji. Jean Charles huwa watu walikuwa wanambeza, hata mimi nilikuwa nambeza kutokana na aina yake alivyokuwa slow, lakini the way siku zinavyoendelea kusogea mbele ana gain momentum, anakuwa na determination na unaona namba zake hazidanganyi. Kwa hiyo kwa dirisha kubwa alilofanya Simba, kwa usajili aliofanya, and to me kama hawataongeza mchezaji yoyote mpaka kufikia hiyo dirisha linapofungwa, basi naamini ya kwamba Simba watakuwa wamekamilisha na wana uwezo mkubwa wa kumaintain kwa wachezaji walionao, kwa sababu walioko bench na wanaoanza kwenye first 11 wako superb.
bwana, mimi nimesikia sikia za chini chini bwana, huenda ikafanyika labda surprise kwa Faisal kwenda Simba na ibia Yanga, sababu vigogo vinapishana pishana sana. Nataka kiwango kibora zaidi kapteni bwana wa Zanzibar Heroes anazidi kuwaonyesha na kuwatamanisha majianti hao wawili Simba na Yanga. Pengine tarajie basi dirisha hili kishindikana, basi dirisha lijalo kubwa bwana, huyu kijana hawezi kurudi walipotoka au kwenda Msimbazi.
Hapo sasa umeongea, ila huko ulikokuwa unanipeleka siko kwamba Faisal aende it is a Ayo, labda tafuta sana content.
Sasa surprise ya usiku. Surprise ya usiku bwana David.
Ah, anatafuta content sana mdogo wangu. Ka mwanangu, na wewe tena. Ah, wanizungusha sana.
Brother, nimekupitisha kona.
Ah, anatafuta content sana kaka.
Unataka surprise.
Beni, hata umeanza nao vibaya sana.
Surprise brother.
Content kaka watafuta. Hivi kweli mimi nianze kutumia nishati yangu, nianze kuwaongopea watu sasa hivi kwenye channel hii kwamba eti jamani Simba anaweza akapata surprise akapeleka Faisal. Kweli?
Ah, inaweza katokea usiku huu.
Hapana.
Dirisha sitafunga.
Hapana. Taarifa nilizonazo ni kwamba taarifa nilizonazo Azam hawana mpango wa kumwachia Faisal kipindi hiki, na of course ana mkataba, na hata Simba ukiwasikiliza wao wanakuambia wao hawajafanya mazungumzo na hawataki kusikika kwamba wamfanya mazungumzo na nani, na Faisal Salum. Hayo mambo wanayofanya Simba sasa hivi ni viongozi wa level ya juu ndo wanafanya connection. Hata semaji wao, wewe umeshawahi kumsikia Ahmed Ally amesema kwamba Faisal tunampata? Kashasema kwamba bana mchezaji huyu ni mchezaji wa Azam, tusimuongelee, sijui unaelewa. Lakini issue sasa hivi iko kwa uongozi wa juu, kwa maana Mohamed Dewji, wao wanawasiliana direct na mzee Bakhresa, Salim Said Bakhresa, kwamba bwana huyu kijana tunamhitaji kwa ajili ya project yetu, lakini sio issue rahisi kama ambavyo watu wanafikiria. Azam FC hawana mpango wa kumwachia Faisal kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Na mchezaji akishakuwa na mkataba wa mwaka mmoja, mwenye mandate ya mchezaji ni club. Club ina mandate ya kuamua chochote kwamba tubaki naye ama tumwachie aende. Kwa hiyo Azam ana sauti kubwa sana. Ingekuwa mchezaji ana miezi 6 imesalia, Simba alikuwa rahisi pale kwenda kumshawishi. Hata mchezaji angesema mimi naondoka zangu. Unaelewa eh? Ni swala tu la Simba kuchukua ile miezi 6 na kutia mzigo pale na kuondoka zake. Lakini kwa sasa Simba haruhusiwi. Wanaofanya mazungumzo ni juu, kwa sababu kama unataka kunegotiate sio kumrubuni mchezaji. Simba waongee na mchezaji, Simba anaongea na uongozi wa juu, ndio sheria zinavyotaka. Lakini mwisho wa siku Faisal hawezi kwenda dirisha hili dogo, hata iwe surprise vipi. Yaani mzee, mimi nawaambia kabisa hapa watazamaji, hayo wamekupoteza sana, sijui kwa amekunywa nini.
Sosi yangu imenikataa.
Kwa sababu mwisho wa siku Ikitokea la kutokea kwamba Faisal ameenda Simba usiku, yani saa 5:59 hiyo kesho, mimi mwanangu, mimi niwaambie tu ukweli, si ni leo si ndio dirisha zinafungwa saa 5:59, kuamkia kesho huja hapa tena unaambiwa na ile surprise imetiki hujatiki.
Surprise,
Faisal kwa dirisha hili dogo Simba katu hawezi akampata.
Ndoto yake unaiona ikitimia kucheza Msimbazi?
Faisal anaweza akacheza Simba, lakini sio kwa msimu huu. Huu msimu utaisha, hautamuona Faisal Simba. Lakini kwa rekodi na taarifa nilizonazo ni kwamba tayari mazungumzo ya chini kwa chini yanafanyika na Simba ameshafika hadi kwa uongozi wa juu, na Simba alishafikisha hadi kiwango cha fedha milioni 600 kumhitaji Faisal Salum, kuweka milioni 600 pamoja na kumpa Aishi Manula. Yaani Azam anapewa Manula alafu na milioni 600 juu ili wampate Faisal Salum. Azam FC wameignore, na ndio maana Simba ameenda kwa uongozi wa juu kumfuata mzee kabisa.
Kwani
Kwa sababu yule mzee na Simba ni damdam. Salim Said Bakhresa na Simba ni damdam.
hivi yale mambo ya kusema kwamba eti mkataba unambana Faisal asicheze Simba hivi ya kweli kweli?
Mkataba umbali Faisal kucheza Simba, ila kuna kipengele ambacho Yanga waliweka kwamba kama mchezaji huyu atasajiliwa kwenye ligi ya ndani, mfano Tanzania, kuna asilimia 25 Yanga wanaitaka. Unaelewa eh? Lakini kama ni kwenda nje hawachukui asilimia yoyote Yanga Afrika. Issue ambayo iko simple sana. Kwani Simba ana shida gani kuhusiana na hilo? Mfano kama labda anataka kutoa milioni 600 na Azam hakubali. Si kwenye ile milioni 600 Azam wanawapa Yanga Afrika asilimia zao 25. Sababu hata Simba wao washanufaika na Samatta. Samatta akiwa TP Mazembe Simba alikuwa anapata asilimia zao. Samatta ameenda zake Genk, Simba alikuwa anapata hela zake. Lakini ameenda zake Aston Villa, Simba alikuwa anapata pesa. Kwa hata kwa Yanga kufanya kwa Faisal ni kitu sawa kabisa, kwa sababu Faisal ni talent bro. Yaani nilikuwa ni almasi tu iliyoko mchangani. Kwa hiyo wanajua kabisa huyu jamaa akitoka bado atakuwa anaenda kufanya kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo wameweka ile kipengele ili na wao pia wapate chochote. Lakini pia hata Yanga Afrika wao wenyewe wanahusishwa. Yaani wakati Simba wanapambana wao mpate Faisal, na Faisal mapenzi yake roho yake sasa hivi anatamani acheze Simba. Unajua Faisal ni mchezaji anayependa kujikosha. Ni mchezaji anayependa pia ufalme.
Falme. Na pale hamna ufalme pale.
Ni mwingi sana ule mdogo, bwana mdogo.
Na pale hamna mpaka sasa hivi Simba.
Hakuna pale. Na anajua akienda Simba atakuwa ameshacheza vilabu viwili vikubwa, Yanga, Simba, ndoto yake imetimia.
Shatimiza ndoto.
Kwa hiyo sio rahisi kurudi Yanga kuliko kwenda Simba. Kwa hiyo issue ya Faisal kwangu mimi kwa dirisha hili issue is no longer. Haipo hiyo issue. Faisal atacheza Simba kwa dirisha hili.
Kwa hiyo matapeli wowote ambao mkisikia sehemu content wa Faisal kwenda Simba, jamani mkatae, ni uongo.
Uongo huo. Lakini niwaambie sasa, wakati leo dirisha linafungwa, utacheka. Utacheka. Sasa hiyo inabidi ucheke. Ile ya kwanza ilikuwa umedanganywa na huyo sosi wako.
Sosi.
Alikudanganya. Lakini taarifa bwana kufikie kwamba wakati dirisha linaenda kufungwa leo. Nabi anaromba sana.
Kafanyeje?
Nabi anaromba sana ise. Nabi, Mohamed Asli Nabi, kocha wa Kaizer Chiefs. Bwana leo Azam wametumiwa ofa. Wametumiwa ofa ya dola 300,000. Wewe unajua dola 300,000 bro? Dola 300,000 Azam wametumiwa.
300,000. Hiyo ni sasa na milioni
Milioni zimekuja kwenye milioni 700.
700.
Kwa hii rate ya 2500 kwa dola. Bwana Kaizer Chiefs leo wametuma milioni 700, ofa milioni 700 kwa maana dola za Kimarekani 300,000 ili waweze kumpata Faisal Salum. Sijui unanielewa vizuri. Ofa hiyo Azam anasema ni ndogo. Azam amesema ni ndogo.
Azam hawataki milioni 700.
Wamekataa milioni 700 Mohamed Asdi. Na Nabi amegonga mlango mara nyingine tena.
Wanasema ni ndogo. Anamtaka yule mtoto.
Anamforce kwa sababu yeye anamtaka Mzize, anamtaka huyo.
Alafu tunakutana nao, na masiara.
Anataka Mzize, hapo anamtaka huyo Feitoto, anataka wote hao.
Alafu tukutane nao.
Hapo kwa nao. Huyu jamaa anataka kuibomoa Yanga.
Chukuliaje hawa?
Kwa Azam wanasema na hiyo, huu mzigo hautoshi. Waongeze mzigo. Lakini wanasema Faisal kwa dirisha hili he is not for sale. Sijui unaelewa vizuri. Taarifa zinasema Yanga leo ndio ile siku ambapo Yanga, hata Yanga ametangaza leo, nimeona Ally Kamwe amesema Yanga leo huenda wakamshusha na wakamtangaza Chuma winga yule Jonathan Ikangalombo Kapela, winga wa kulia ambaye anaweza kucheza miguu yote, piga sana mashuti.
Winga. Hatari sana wewe. Unaambiwa nafasi mbili goli 6.
Asa walimuona wapi hao wanaokuambia?
Watu wa YouTube. Si YouTube brother. YouTube.
Issue tu ni kwamba watu wengi tunaishi kwenye imagination, unaelewa? Mimi Ikangalombo nimeangalia YouTube of course. Ligi ya Kongo mimi sijai kuiona. Mimi ligi ya Kongo umewahi kuiona huko?
Wapi?
Inaonekana wapi?
Kingamuzi gani?
Ligi ya Kongo haionekani. Kwa hiyo ni changamoto kwa fahamu wachezaji. Ila wachezaji wao wenyewe wanakuja kutu surprise. Lakini mwisho wa siku Sisi tunaondokaga na imagination kwamba Kongo na Yanga Afrika ni damdam. Hakuna wachezaji wengi waliotoka Kongo wakafeli pale Yanga Afrika. Kwa hiyo na jicho la Engineer Said hajawahi kufeli pale Kongo. Ukiachana kina Molinga walioletwa na Mwinyi Zahera, wale ni wachezaji ambao Mwinyi alisema bwana, niachieni mimi nitawaleta, niwaletee msaada kwa sababu nyie hamna hela.
Saada. Saada. Alafu mpaka leo yupo mbishi hadi na nilile.
Mwinyi yupo hataki kuondoka silaha. Akamleta Molinga, akamleta Kindoki.
Molinga yupo mpaka leo.
Kuna jamaa mmoja alinyoaga hivi anaitwa nani? Kwa anakimbia sana.
Frank
Alinyoaga kiduku.
Balama
Unamkumbuka? Balama, mchezaji wa Kongo.
Kongo. Ah. Sawa, kumbusha.
Umeshamsahau wewe.
Ah, hiyo Yanga ilikuwa unga unga sana tu sasa. Wewe Yanga hii kusachia wewe upata raha tena.
Kuna mchezaji mmoja wa Kikongo alikuwa anakimbia kimbia hapa sijui nani akashindwaga yakamshinda.
Ana.
Ukiachana kipindi cha nani, hiyo ilikuwa Mwinyi Zahera, lakini angalia kipindi chote cha Engineer Hersi. Wakongo wengi wamefanikiwa pale Yanga Afrika. Kwa hiyo hata mimi naamini huyu Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye anaweza katangazwa leo, kama sio leo basi kesho anaweza akampost. Ni miongoni mwa winga ambaye atawasaidia. Kwanza age yake, umri wa miaka 22, ni kijana mdogo ambaye ana uwezo wa kucheza miguu yote, anapiga free kick, anapiga kona, lakini pia anaweza kucheza namba 3, kwa maana namba zaidi ya 3, 7, 8, 11 zote anazima. Kwa hiyo ni usajili ambao utakuwa mzuri sana. Lakini pia wamemalizana Israel Mwenda. Yanga wana story nyingi sana. Lakini bwana, kuna taarifa ziko za kipa
Bwana hapo kwanza. Twende vizuri sana. Mimi nasikia Jonathan kaja kuchukua nafasi ya Max.
Maxi Mpia Nzengeli. Max anaenda wapi?
Max bwana akusajiliwa hizo ambazo nimepewa na sosi wangu.
Max of course yuko pale Yanga kwa mkopo. Max yuko pale Yanga kwa mkopo.
Ya, na mkopo wake
Na mkopo ni mkopo wa miaka 2. Sasa kwani kwenye mkopo Yanga anashindwa kumalizana naye?
na ameshapata timu huko.
Sawa, mpata timu, lakini Max Yanga anashindwa kumchukua kama kumbakisha kama anataka.
Imeshindikana, ndio maana akaja Jonathan.
Haya, Jonathan Ikangalombo Yanga alikuwa anahitaji mawinga.
Winga gani kwa nafasi gani ukiangalia pale Devi?
Kwa sababu si uliona Yanga kuna kipindi alikuwa anatumia mawinga. Lakini pia awamu hii wanataka yule Pacome Zouzoua ni mzuri pia akitokea kati kama namba 10. Kwa hiyo Yanga of course walikuwa bado wanahitaji msaada katika maeneo hayo. Kwa hiyo hata kama Max ataondoka bado Yanga hawezi kutetereka, kwa sababu Yanga ni timu ambayo wameshajua kodi wanayo kwamba tunajua akiondoka chuma kinaingia chuma. Lakini Max alikuwa anatakiwa na Nabi. Max Nzengeli pia anatakiwa na Nabi.
Ndio nakupa
Lakini kwangu mimi Max akiondoka pale Yanga Afrika itakuwa ni pigo sana, kwa sababu Max amesha prove hilo.
kubwa.
Huyu Ikangalombo Kapela sawa ni mchezaji mzuri najua, lakini atahitaji time pia aweze kuadopt mazingira na pia aweze kuadopt pia mifumo ya kocha na mambo kama hayo. Lakini kwa Max Nzengeli yeye ndo alikuwa roho ya Yanga yule. Yaani yule ndio mfia timu, mpambaniaji kweli kweli timu ile pale. Kwa hiyo hata akiondoka Yanga lazima watatetereka kwa wakati. Wewe angalia mechi ambazo Yanga amecheza za hivi karibuni. Wanashinda, lakini uwepo wa Max unauona kabisa.
Yaani walikuwa na nafasi yake.
Kwa sababu kina Pacome Zouzoua inabidi sasa walazimishe watu wamwage sana jasho, lakini kumbe mwaga jasho alikuwa anamwagia jasho ni mtu mmoja, alikuwa anacheza karibia nafasi za watu watatu.
Mmoja
Kwa Max Nzengeli to me ana deserve zaidi. Na ndio maana nilisema Yanga atakuwa amefanya uzembe mkubwa sana. Mchezaji wa mkopo ameshindwa vipi kwa naye muda mrefu na kumalizana?
apata dau kubwa.
Dau kubwa wanashindwa kumpa.
Kashindikana.
Nilisema mshahara nusu wa Kennedy Musonda awekewe Max mimi. Sasa mtu hawajibiki, mfanyakazi hewa anachukua mshahara mrefu.
Afu anamaliza nini? Nafasi tu.
Tena yule Musonda anachukua mshahara mrefu kuliko Max. Kwa hiyo inatakiwa Max aongezewe mzigo, lakini pia wakae chini mapema bana, sisi tunakuhitaji. Wa close deal mapema kabla hawajaruhusu watu wengine waje. Mara mia sasa wanakuja wanamtamani, mwisho wa siku ataondoka. Lakini mwisho wa siku Yanga pia wanamtaka goalkeeper bana.
Mwingine.
Wa kigeni sasa.
Kwa Diarra shughuli imesha.
Jambo limekuwa gumu.
Diarra sasa na mkataba lakini.
Nani?
Diarra mpaka 2027.
Diarra paka 27 hii majeraha yale. Na hata juzi unajua alicheza, alikaza lakini aliumia Aliumia lakini alikaza dakika 90 lakini aliumia.
Na kaokoa.
Kama yes alijokoa michomo kweli kweli. Na wewe imagine angekuwa anacheza yule nani kina Msheri pale.
Bora mshele.
Ile game yule mwenzake nani?
Sio yule mwingine.
Yule mwenzake jambo lingekuwa gumu.
Wewe ukipiga hapa na Kibaha ndani.
Naambiwa klabu ya Yanga pia ameanza mazungumzo na goalkeeper wa South Africa, klabu ya Polokwane City, anaitwa Masizake Myayataza. Jamaa ana umri wa miaka 28, anataka kumsajili kusaidia Diarra, lakini Msheri pamoja na mwenzake.
Sawa, anaondoka nani?
Sasa wanataka wampate wewe kwa sababu Diarra amekuwa sasa hivi na in and off injuries hapa na pale.
Anaondoka nani mchezaji wa kigeni anaondoka nani?
Mchezaji wa kigeni Young Africans. Kwani ukiangalia
Baleke anachukua nafasi ya Jonas.
taarifa iliyopo ni kwamba Yao Kouassi anakaa unajua wiki 4 hadi wiki 6 nje. Taarifa imetoka hadi wiki 6.
Wiki nne mpaka wiki 6, miezi miwili hiyo, maana yake ligi pia nayo hakuisha.
Ligi inakaribia kwisha. Taarifa zinaniambia wazi kwamba Yanga wana mpango wa kumwacha Yao Kouassi Attohoula kutokana na hizo injuries, na tayari wanafahamu mazungumzo ya baina ya uongozi wake wa mchezaji na wao Young Africans ili kubaliana kwamba wasitishe contract kwa sababu hajawasaidia. Na of course ukiangalia ni kweli hajawasaidia kwenye michuano ya kimataifa. Msimu uliopita mechi mbili dhidi ya Mamelodi Sundowns, Yao Kouassi alipata majeraha. Msimu huu pia amecheza mechi gani ya kimataifa?
Mechi muhimu haonekani.
Mechi muhimu zote anapata majeraha.
Anategea wewe.
Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga anaona kwamba sasa ni kipaji kikubwa sana ambacho kinatafunwa sana na majeraha.
Unaliwa.
Na mimi kwangu mimi huwezi kuniambia kwa upande wa fullback ya kulia, Yao mtu mwingine hakuna kumfananisha naye, hakuna kabisa.
Kweli Hakuna.
Mwamba alikuwa anapanda, anashuka, anaingia, anapiga cross, anafanya mambo mengi sana uwanjani. Ndio maana anaitwa jeshi, lakini majeraha yanamhukumu. Yes. Yanamuondoa mchezoni kama Peter Banda. Unamkumbuka Banda alikuwa Simba yule?
Ya.
Ilikuwa hivyo hivyo naye pia majeraha alimuondoaga mchezoni. Unanielewa eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda katika masuala mazima ya kisajili.
Maisha ya mpira.
Maisha ya mpira. Bana, timu ndogo ndogo zinafanya usajili. Singida Black Stars wao wamemkataa Mpole bwana. Taarifa zilikuwa zinasema bwana George Mpole huenda akaenda zake Singida kwa mkopo, lakini Singida wamesema hawana mpango huo.
Top scorer wewe.
Sababu Singida Black Stars unajua ukishasikia tu mchezaji fulani yuko kwa mkopo sehemu fulani ujue ametoka Singida Black Stars. Utajiuliza maswali, wachezaji wazuri Singida wanawazaje, wanawapataje? Yanga na Simba mbona waga wanakwama? Alafu mwisho wa siku wanawataka wa Singida wachezaji wengi sana. Yule Mukrim ambaye alikuwa ni fullback ya kushoto, kijana Kinda, mchezaji bora Kinda msimu uliopita, naye ametokea Singida Black Stars. Kina Selemani Mwalimu yuko zake Fonte, naye ametokea Singida Black Stars. Na leo hii unaambiwa kwamba Singida Black Stars washamalizana na Jonathan Sowah. Jonathan Sowah yule ambaye Yanga alikuwa anamtaka.
Inawezekana je vipi?
Yuko pale.
Wao wanawezaje Singida?
Pesa ipo.
Pesa gani kushinda vilabu vingine hivi?
Pesa ipo, afu wao wafinye hela mfukoni, afu wao sema Singida wajiangalie kwenye project zao.
Wao wakopi. Wao wakopi.
Mwisho wa siku sema awamu hii hatujasikia kesi zao FIFA. Wamejitahidi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Lameck Nchemba, mzee mwenye pesa zake, saluti sana kwako bwana.
Yanga B. Wanasema Yanga B.
Of course yeye anaipenda Yanga na kwenye kuisaidia Yanga anaisaidia, lakini kama anaweza kutengeneza timu yake na kuleta ushindani kwenye vilabu vya Simba na Yanga, kuleta wachezaji wakubwa, why usimpongeze? Huo ndio uwekezaji uliokuwa unatakiwa. Sasa leo klabu inakuwa haina wachezaji. Haya, Ken Gold wameshtuka sasa hivi. Wanakaribia kushuka daraja, wanaanza kumchukua hadi Luis Miquissone.
Wanachukua Miquissone. Kweli?
Miquissone, sijui Morrison.
Miquissone naye kaisha.
Unajiuliza maswali, Miquissone vipi?
Miquissone au kucheza Ken Gold?
Yaani Miquissone ameenda hadi Ahli, akarudi Simba. Simba amrudisha hadi milioni 600 amemrudisha. Akatoka hapa akaenda kwao kule Ulisongo.
Tena
Lakini tuseme ukweli, ligi yetu imepanda thamani.
sana. Miquissone huyo kucheza Ken Gold.
Kaka.
Kwa CV yake.
Wamempa miezi 6, CV imeshuka.
CV yake ilivyojaza hii.
Yaani kaka, unaweza ukatengeneza CV alafu CV ukashuka hivi hivi.
Mpira mbaya sana.
Kutoka Ahli hadi Ken Gold kaka.
Hiyo sio kushuka, yani hiyo imedondoka.
Anasema Ken Gold wana hela, nimesikia.
Kwa tunaangalia hela, tunaangalia leo kwa sababu
Maisha. Sasa wewe unataka kuniambia kule kwao Ulisongo kuna hela gani?
hamna, ndio maana karudi Tanzania.
Bora amekuja Tanzania. Nasikia huyu jamaa tajiri bwana wa Ken Gold mchimba madini wana hela yule.
Wewe Morrison mpaka leo mpaka ataka uraia. Kwa masiara hela kama kina Molinga mpaka wakina Molinga tunapiga nao story pale.
Ligi imechangamka. Alafu jamaa anajenga uwanja wao. Yaani wa jamaa anakaribia kushika daraja ndio wameshtuka wanajenga na uwanja. Ila kwa hivi hawa wachezaji wanaowasajili, kwa sababu nimesikia Saidoni Mazokiza, Obrey Chirwa.
Saido. Saido huyu huyu.
Saido. Saido.
Saido tupumzike.
Kuna Saido, huyo Miquissone, Obrey Chirwa, unaelewa? Morrison.
Hiyo college ni old.
Hatari na paka na wameshakamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka Uganda.
Oh, hiyo timu inachukua wakongwe ambao
Hiyo taarifa ulikuwa una? Yaani mpaka sasa hivi wameshamalizana na mshambuliaji kutoka Uganda. Hawa jamaa anaitwa Abdullah Abdul, raia ni huyu jamaa Ken Gold, huyu jamaa kutoka Nigeria. Yaani mchezaji kutoka Nigeria tayari ameshawasili Mbeya kuungana na hiyo timu ya Ken Gold. Huyu ni Nigeria huyu.
Sawa, wanatafuta wanacheza kimataifa.
Abdullah Abdul ametoka zake Nigeria. Hawa jamaa hatari hao. Wameamua
Wanacheza kimataifa, sajili hizo hao wanapoteza poteza hela.
ili wabaki nani?
Yaani mtu anashuka daraja, baki wapi bwana?
Ili wabaki ligi. Kwani unadhani wanaweza wakashindwa kuwabakisha jamaa ligi kuu?
Goli goli ibaki.
Kwa wale walionayo, kwa usajili ambao wanafanya. Si experience players hao jamaa.
Kwani ndio mpira kwa hivyo?
Wanaweza bwana wakaisaidia.
Yaani mmeshinda kufanya mikazo juu kuja kwa hadi hivi. Mbona mnaudharau sana mpira?
Sasa kwani vipi? Na huko unaambiwa pia Ken Gold nao wanamtaka Kevin Yondan.
Hiyo kweli hiyo chukua chukua hiyo. Bwana, kwenye place leo bwana, tugusegusie tumalize malizie, tunamaliza malizie bwana.
Tuende na huko kidogo.
Kwenye place bwana huku Ally Kamwe kwa upande wa Yanga amewataka wachambuzi nyinyi bwana muache kuwapotosha na hivyo vimdomodomo vyenu. Nyinyi wachonganishi sana wachambuzi. Nyinyi wachambuzi mmesemwa nyinyi.
Afu amsikii. Bwana, mambo ya kusema kwamba hii mechi ya sasa amewasema bwana watu ambao mnasema bwana kwamba timu yenu, yani mechi kati ya MC Alger dhidi ya Yanga ni rahisi sana. Hebu tuzungumzie hapa kwanza David Pasco, kauli ya Ali Kamwe bwana.
Katika siku Ally Kamwe ameongea mpira ni leo. Unajua kuna wakati wasemaji wanakengeuka sana. Sema Ally Kamwe propaganda anaziweza sana we.
Akashaiva kijana.
Sasa hivi ameiva leo. Ukipita kwenye page yangu ya Instagram nimemsifia Ally Kamwe. Yaani Ally Kamwe katika siku ameongea mpira, ameongea leo kwamba ninyi kwanza amewang'akia kweli kweli mashabiki na wanachama wa Yanga ambao kwenye magrupu kule wanaaminishana kwamba game imeisha.
Imeisha.
Tayari ile wameshaandaa hadi kwenda kula, watu washaandaa pesa wakapige party na nini na mambo kama hayo. Wanajua game ya MC Alger imekwisha.
Imeisha.
Sisi tukiongea wanakuja juu, wanatuvamia, wanatukana. Tukiwaambia game ya Al Hilal na Yanga ni ngumu, watu wanasema ah, nyewe mmetumwa, mmetumwa. Haya, leo msemaji wenu kasema kwamba gemu ya Yanga na MC Alger ni gemu ngumu kuliko hata ile Al Hilal Omdurman, kwa sababu ni mechi ambayo ina matukio mawili. Kwanza, Yanga aende robo finali, Yanga afuzu robo finali. Lakini pili, Yanga akusanye point za kumzidi Simba. Kwa hiyo Yanga wana mawili kwenye hiyo mechi. Akimpasua tu MC Alger anaenda robo finali. Akienda robo finali Yanga anafikisha pointi 39. Anamvuka Simba, anabaki na point, Simba atakuwa na pointi 38. Kwa hiyo Yanga atakuwa na, alafu kingine Yanga anaenda kuwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa sababu kina Wydad Casablanca hawapo, kuna matimu mengi hayapo. Kwa anaenda kuchukua nafasi ya mtu akiwa na pointi 39, Yanga anaenda kuwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo nafikiria hizo rekodi Yanga hazitaki.
Hiyo kubwa sana.
Alafu kingine mbaya zaidi ni kwamba Young Africans akifuzu robo finali anaendelea ku maintain status kwamba anaenda tena. Unaelewa eh? Kwa hiyo hii ni mechi ngumu sana. Alafu ugumu wa hii mechi ni kwa sababu MC Alger wale jamaa wanataka pointi hii.
Basi.
Yaani Yanga
Subiri kwanza. Unajua hapa kuna vita mbili. Kuna mtu anataka alama yake moja, sawa, alafu mimi anataka alama yake tatu. Oe.
kazi ni ngumu. Na ndio maana leo Ally Kamwe nimemsikiliza afisa habari wa Yanga, nikaona huyu jamaa matured kweli kweli, maturity hali ya juu. Amewaambia na amewaambia kweli kweli mashabiki, jamani, kila mmoja ambaye anaweza kufanya chochote ili Yanga ashinde mechi afanye. Asali afanye lolote kuhakikisha Yanga wanashinda hiyo mechi, lakini pia wakaujaze ule uwanja. Unaelewa? Na akawaambia wazi kwamba hii ni mechi ngumu kwa sababu wale jamaa wanataka pointi 1, wao wanataka pointi 3 Yanga Afrika.
Kuna tofauti tayari.
Unaona eh? Na wale jamaa wakipata goli, wakipaki basi wakajilipua, wakasema okay fine, leo dada tujilipue, tuone damu yetu itaishia wapi. Yaani cha msingi lani leo tufie uwanjani.
Pote pweke.
Kwa Yanga wana mechi ngumu sana, na watu wanachukulia reference kwamba Yanga alishamfunga CR Belouizdad goli 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga kafuzu, lakini ile ilikuwa ni mechi tough. Wachezaji walimwaga sana jasho. Lakini Yanga hii ambayo bado watu hawajaiamini amini kwamba ndo tayari imerudi kweli au la, bado imani haipo ile 100%.
Au la.
Ingawa Yanga akitaka jambo lake anaweza akashinda ile mechi, na iko wazi kwamba Yanga, mimi sasa namwambia Ally Kamwe, mimi mzee wa friji bovu, mimi nasema wazi kwamba Young Africans hii mechi ana 70% za kushinda, MC Alger ana 30%. Wanasema mpira lazima uheshimu mpira wa miguu, lazima uheshimu mpira wa miguu kutokana na nini? Kuna siku bahati inaweza ikakataa, usio na bahati, afu timu pinzani ikiwa na bahati, au baadhi ya wachezaji labda injuries zikatokea tu, hatuombei. Kuna mambo mengi sana huwa yanatokea uwanjani, lakini in real sense Young Africans anajua umuhimu wa hii mechi kuliko mechi zote ambazo ashawahi kucheza kwenye maisha. Yaani timu itoke kucheza mechi tatu iwe na pointi 1, ipambane itafute pointi 3 ifikishe pointi 4. Timu ipambane ende ugenini itafute pointi 3 ifikishe pointi 7, halafu ishindwe kupambana kupata pointi 3, itakuwa kitu cha ajabu sana. Yaani Yanga akishindwa kwenda robo finali, I say itakuwa amefanya kazi ambayo haina, yaani kama vile ametwanga maji kwenye kinu au ametwanga maji kwenye kinu, kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa eh? Kwenye kinu unatwanga tu kande. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga ana uhakika, ana uwezo wa kushinda hiyo mechi, lakini brother, lazima Yanga waingie kwa mkakati kweli kweli kwenye hiyo mechi. Ni mechi ngumu sana. Wachezaji lazima wajitume zaidi ya ile mechi waliocheza na Al Hilal Omdurman. Yaani kama walicheza na Al Hilal Omdurman walicheza labda 20%, wakapiga 80% au 100 kabisa kama inawezekana. Wakaongeze kutwa mara tatu. Kama walikuwa wanatumia dozi kutwa mara moja, wakaongeze dozi kutwa mara tatu. Kwa maana wachezaji lazima wawe na energy ya kutosha ya kupiga dakika 90. Kama ilikuwa ni dakika 90, wachezaji wafanye mazoezi kwa ajili ya dakika 120 brother.
Kwa maana 90 alafu waongeze zingine 30 kama inawezekana, kwa sababu hii ni mechi ngumu, alafu wale jamaa sio wabaya hivyo kama ambavyo watu wanafikiria. Wale pia ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo lazima kila nafasi ambayo Yanga wanaipata waitumie iwe goli, kama alivyofanya Stephane Aziz Ki. Na nilikwambia Stephane Aziz Ki akiwa kwenye ubora wake ndio mchezaji anayeamua mechi siku zote. Kwa hiyo Yanga wanaweza akapata matokeo, lakini lazima upambanaji uwepo hali ya juu. Alafu kingine, yote haya Yanga hawajafungiwa mashabiki wao. Yanga ni mashabiki wao ni smart. Mashabiki wao hawajawahi kugusa viti. Hawawashuwashu mikono. Mashabiki wao wakifika uwanjani wamekaa, wametulia. Yanga shida yao ni moja tu, mashabiki wao paka wapewe supu.
Basi.
Kwenye swala la supu utawaona. Swala la uwanjani Ally Kamwe sauti itakauka.
Tunacheza uwanja.
Mashabiki wa Yanga awamu hii hawana haja ya motivation za wasemaji wao. Hakuna haja eti ya mashabiki wasemaji kuanza kupita huku na huku kwenda kwenye media tour kuwaita mashabiki uwanjani. Ile ni mechi ya muhimu. Alafu unaiangalia Yanga yako ambayo tayari imesha click gegen pressing, unaiona German machine pale. Kwa hiyo mimi naamini kama mashabiki wa Yanga wengi wataenda kujaza ule uwanja na wakaimba mwanzo mwisho, gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao, wewe mbona watawapiga wa jamaa? Yaani kwa zile dakika kwanza unaimba wimbo. Na hali amemwambia kwamba kama kuna mtu aimbi huo wimbo nipigeni simu bana, kuna mtu aimbi hapa pembeni. Ali amemwambia wewe tu, mtu akiwa jirani yako pale, wewe mwambie gusa achia, asiposema twende kwao nipigie Ally Kamwe, kuna mtu hapa, wazamiaji wameshafika hapa kaka, njoo, kuna mtu aitikii.
Sawa David. Tunamaliza hivi. Utabiri wangu mimi nilivyolala nikaona Yanga toboi.
Yanga atoboe hiyo mechi.
Yanga toboi.
Wewe ndio ulivyoota hivyo?
Anaenda mmoja Simba Sports Club.
Ah, hapana. Kwa namna ambavyo Yanga wamerudi sasa hivi brother, mimi naona Yanga anaweza akashinda hiyo mechi. Tena si chini ya magoli mawili. Kwa sababu wale MC Alger, kwani wewe unafikiri amemfunga nani? Ukimwacha amemfunga Yanga kule kwake, si ndio? Baada ya hapo amemfunga nani? MC Alger. Hajawahi kumfunga timu yoyote. Huyo MC Alger huyo unamuona wewe? Yeye naye ameishi kwenye maisha ya sare sare. Ni hiyo tu mechi ambayo alimpiga Mazembe kwa goli la nani? La penalti lile. Lakini ukiangalia na yeye ameenda kwa sare, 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 sare. So to me naamini Yanga na uhakika wa kushinda hiyo mechi. Good news ni kwamba wachezaji wa Yanga wote wako fit. Na habari nilizonazo, mazoezi Yanga wanayofanya huko baba sio mchezo.
Hatari.
Wanautaka huo mchezo. Alafu ahadi waliopewa ni mzigo mrefu kwa ajili ya kushinda na kwenda katika hiyo hatua robo finali. Yaani Yanga wachie robo finali. Alafu issue ya Simba, Simba ameanza kuchangia. Nyie Simba mmeanza kuchangia, nimeambiwa ili mlipe deni lenu ba, mmeng'oa viti.
Yeah, sure.
Kwa hiyo
Zile tiketi tumeconvert.
tiketi imegeuka, sasa hivi mnatakiwa mlipe. Lakini Simba mimi nawaamini. Simba wakiamua jambo lao, Simba anajaza mbona ile hela faster tu. Ile milioni 90 ile, wanalipa tu.
Mambo kurudishia hela ya tiketi afu mmefanya wenyewe, atufanye ujinga.
Hela ndogo tu.
Bwana, shukrani sana kwa wewe ambao umechukua muda wako kuweza kutazama uchambuzi huu. I hope full kwamba umeenjoy na umeendelea kutabasamu. Tunakuletea mambo haya jadidi kabisa kila siku ifikapo muda na wakati kama huu. Nilikuwa na my brother from another mother David Pasco Friji Bovu ambaye friji lake ligandishi. Nilikwambia kabisa kwamba Faisal ni swala la muda tu kwenda Simba Sports Club. Nikutakia usiku mwema na alamsiki. Bye bye.